Asante kwa kuichagua Azam TV, asante kwa kuichagua Kidani. Jina langu ni Sauda Hussein, nikiendelea kuangazia makala mbalimbali ambazo zinamhusu mwanamke, na leo nitamwangazia mtoto wa kike. Kuna mjadala ambao unaendelea, je, mtoto wa kike apewe fursa ya kuendelea na shule pale ambapo atapata ujauzito? Nini maoni yako kuhusiana na swala hili? Endelea kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Suala la mimba ni tatizo na suala la utoro ni tatizo. Mimi sikubaliani nalo kwamba watoto wakipata mimba warudi tena shuleni. Ili sikubaliani nalo hata kidogo. Na sababu za kutokukubaliana nazo ni hili lifuatalo. Kwanza, tunazungumzia suala la mila, desturi, utamaduni na mazingira na dini. Hakuna dini yoyote inayomruhusu mtoto wa kike kupata mimba kabla ya wakati. Biblia inasema na Kurani inasema. Tunapofanya mambo yetu ya msingi tuangalie vile vile mambo yanayohusu imani zetu za dini. Swala la mimba, mtoto kurudi shuleni, tutafute njia nyingine mbadala.
Kauli hii ya Mama Salma Kikwete ndio iliibua mjadala ambao si mjadala mpya masikioni mwa watu. Suala la mtoto wa kike kurudi au kutokurudi shule ni swala mtambuka, ukiwa na mitazamo tofauti kutoka kwa watu na wadau mbalimbali wa elimu.
Sidhani kama msichana akipata ujauzito iwe ndio mwisho wa elimu yake. Sana sana ambacho serikali inaweza ikafanya ni inaweza ikaanzisha wanaita out of school programs, kwamba anaweza asiendelee pale shuleni, lakini kuwe basi kuna center ambazo anaweza kaenda baada ya kujifungua, bado akaendelea kupata masomo yake.
Mwanafunzi akipata ujauzito, ujauzito una changamoto nyingi. Kwa unaweza ukawa changamoto katika yeye kupokea masomo yake, kuna kuchoka. Kwa anapoendelea na shule itampa changamoto yeye kuendelea na masomo.
Kupata elimu ni haki ya kila mtu. Hiyo iko kwa mujibu wa sheria.
Mimi kama mwalimu, mwanafunzi akipata ujauzito ninachokiona aruhusiwe kuendelea na shule, kwa sababu yule mwanafunzi anakuwa na ndoto zake ambazo anazifikiria kuzifanya katika maisha yake hapo baadaye, lakini tunatakiwa tuangalie huo ujauzito wake una changamoto gani. Kama anaweza akajifungua mtoto, apewe fursa.
Hiyo inamaanisha kwamba basi wanataka kuwa mama akiwa umri mdogo, na sidhani kama ni kweli.
Msichana kupata adhabu ya kutoruhusiwa kuendelea na shule imeonekana ni kama kumwongezea adhabu juu ya adhabu, kwa kile kinachoaminika kuwa kuna sababu kadhaa zinazopelekea msichana kupata ujauzito akiwa shuleni nje ya uwezo wake.
Bahati mbaya au nzuri, wasichana ambao wanapata mimba wakiwa na umri mdogo, si wote wanapata mimba katika mazingira mamoja. Yaani mazingira yao kupata mimba hayafanani. Kuna watu sawa, unakuta kwa sababu tu labda ya kutokuwa na taarifa sahihi kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi na ujinsia, wanajiingiza kwenye mahusiano mapema, unakuta labda hawajui namna ambayo wanaweza wakajikinga, wanakuta wanapata mimba mapema. Lakini kuna wasichana ambao unakuta wako kwenye mazingira wanaishi na watu wazima ambao wanawarubuni, labda ni anko zao ni kina nani, unakuta wanapata vitu kama hivyo. Lakini pia tumeona mazingira ambayo wasichana wanabakwa, wanajikuta wanapata mimba. Kwa hiyo mimi nafikiri tutafute tu namna ambayo itawawezesha wasichana pale ambapo amekosea na akajikuta basi amepata mimba katika umri mdogo, tusipoteze basi na haki yake hii ya pili ya kusoma, kwa sababu mwisho wa siku kuna mtoto ambaye amemzaa na huyu ni mama. Sasa tunapomkosesha haki yake ya msingi kabisa ya kurudi shuleni, akajiendeleza, akaweza baadaye kuja kumlea mtoto wake vizuri, nafikiri tunakuwa tumepoteza ndege wawili kwa wakati mmoja.
Tujue kwamba sio watoto wote ambao wamepata ujauzito walifanya kwa makusudi. Unampa mtu adhabu kwa kosa, lakini tunajua kabisa kuna wengine ambao wanapata ujauzito kwa kubakwa. Na naongelea kubakwa, sio ile kubakwa kusema kwamba hakuridhia kwa sababu hajafika miaka 18. Hapana, kuna ile amebakwa kabisa, amebakwa kwa, yani ameingiliwa kwa kutumia nguvu kabisa. Sasa huyo atapata ujauzito, unampaje adhabu? Maana anakuwa kama amepata mateso na pia unampa adhabu, yani kama unampa adhabu mara mbili. Hiyo nafikiri wenye mawazo kwamba mtoto asirudi shule hawajalifikiria hilo Sana. Hawajalifikiria kwenye upeo huo. Yaani tunafikiria tu yule mtoto hajafika miaka 18 lakini alienda kwa ridhaa yake, japo kisheria unasema kwamba kama hajafika miaka 18 hana ridhaa, lakini hatufikiri kwamba je, wale watoto ambao walirubuniwa na watu wazima, kuna wengine sio kwamba wamefanya watoto kwa watoto, hapana, ni watu wazima. Yaani hatujafikiria hivyo.
Tanzania imeendelea kuongoza katika mimba za mashuleni katika baadhi ya mikoa licha ya juhudi kadhaa kufanyika na adhabu kutolewa kwa wahusika. Je, ni wapi tunakosea?
Takwimu zilizotoka mwaka jana za masuala ya afya na watu, takwimu za mimba za utotoni zimepanda kutoka asilimia 24 mwaka 2010, sasa hivi tuna asilimia 27, na mikoa kama Katavi, Tabora na Simiyu inaongoza. Kwa hiyo nafikiri tukisema kwamba tunachokifanya sasa hivi kinafanya kazi, pia labda turudi kwenye drawing board, tujiulize tunakosea wapi, kwa sababu kama tunasema tunachokishikilia sasa hivi kinafanya kazi, bado hakifanyi kazi. Kama ingekuwa kuwafukuza tu kunasaidia, tulitakiwa sasa hivi tuwe tumepungua sana kupata watoto mimba wakiwa shuleni, lakini takwimu zinaongezeka kila siku. Sasa kama una watoto 100, watoto 27 kila mwaka wanabaki nyumbani kwa sababu tumewafukuza, Hawaendelei na shule. Maanake kama kuna watoto 500,000, fanya asilimia 27 yake 500,000. Wakiwa wana graduate, hao wengine tunawaacha kabisa, hawana fursa tena ya elimu. Tunatengeneza kizazi cha namna gani? Na sababu kubwa ambayo ilitajwa ni kwamba watoto wengi unakuta hawana taarifa sahihi ya masuala ya afya ya uzazi na ujinsia. Lakini pia kutoka kwenye smallest unit ya jamii yetu ambayo ni familia, bado hatuna uwazi sana wa kuzungumza kuhusu haya masuala. Lakini bila kugundua kwamba tuna kizazi ambacho kiko tofauti sana. Mimi mwenyewe nakubali kwamba vijana wanaokuwa sasa hivi wako tofauti sana na vile ambavyo sisi tunavyofikiria. Kwa hiyo wanakosa namna sahihi ya kuelezewa mambo kwa namna ambayo wao wataielewa na kufanya maamuzi ambayo yana taarifa sahihi, informed decision. Na hilo ndio tatizo kubwa sana.
Ili kupata msimamo juu ya suala la msichana kurudi shule au kuendelea na shule baada ya kupata ujauzito, Kidani kilitembelea Tume ya Haki za Binaadam na Utawala Bora kujua sheria, msimamo na hatma ya mtoto wa kike katika suala hili.
Kwanza kabisa napenda ijulikane kwamba sheria haijasema mtoto akipata ujauzito asirudi shuleni. Hamna sheria kwenye nchi ambayo inasema hivyo. Kitu ambacho kipo, kuna miongozo kwa walimu wakuu, Wizara ya Elimu, yani wamejiwekea miongozo ambayo inakuwa ni kama ile miongozo ya kutoa adhabu, yani kanuni za shule ambayo inasema kwamba za maadili, yani kwamba mtoto akipata ujauzito ataondoshwa pale shuleni. Lakini inajikita zaidi kwenye adhabu za kishule. Lakini sheria kama sheria haijasema kwamba mtoto asirudi shuleni. Kuna sera mbalimbali ambazo zinaongelea hilo. Kuna sheria ya elimu ya mwaka 78 inaongelea hilo. Kuna sheria ya mtoto ambayo inaongelea swala la haki ya kupata elimu. Na mbali ya sheria za ndani ya nchi, pia kuna sheria za kimataifa. Mfano mkataba wa mtoto wa kimataifa unatoa hiyo haki kwamba lazima kuwe kuna hiyo haki ya kupata elimu.
Lakini je, madai ya kupata haki ya elimu ndiyo yanamhalalishia binti kupata ujauzito akiwa shuleni?
As much as tunawatetea kwamba hii kitu kiweze baadaye kuja kuruhusiwa kwa sababu tunafikiri ni kizuri, nafikiri pia wasichana wasione kama kwa namna moja au nyingine sisi tunatetea wasichana sasa kuwa kufanya vile wanavyotaka katika umri mdogo. Lakini tunaamini tu kwamba ni haki ya msingi ya msichana kusoma pale inapotokea, labda kwa namna moja au nyingine amekosea, ameteleza. Tusizime kabisa ndoto zake kwa kusema basi hamna kuja shuleni, huwezi kuendelea na shule, ubaki tu na mtoto. Na wengi tumeona maisha yao yanakuwa sio mazuri.
Mimi shule ambayo nimesoma sekondari, ya Weruweru Sekondari, wakati wa Mama Kamu, tulikuwa kuna wenzetu ambao walipata bahati mbaya hizo, na tunashukuru kwamba tulipata mlezi ambaye ni mama yetu Mama Kamu. Yeye alikuwa anawapa suspension Wanarudi nyumbani, akisha kujifungua anarudi tena shuleni kuendelea pale ambapo alipoishia.
Tunatengeneza kizazi cha namna gani? Yaani kwa maana ya kwamba tutakuwa tuna wasichana wa namna gani baadaye ambao kwa sababu tu alijikwaa basi tunakuwa tumezima kabisa ndoto yake. Mimi naomba tena kupitia kipindi chako, na mimi nimeshakutana na wasichana wengi sana waliopata mimba. Bahati mbaya jinsi tunavyowafikiria sivyo walivyo. Wengi waga wanajutia sana, na wakirudi shule wanashika elimu kweli kweli, kwa sababu wanajua wamekosea.
Jitihada mahsusi zinatakiwa ili mjadala wa mimba mashuleni uweze kufungwa. Swala ni je, wapi tunaanzia?
Ukweli wa haya mambo hauwakuti wasichana ambao wengi wako kwenye familia ambazo zina uwezo, kwa sababu akipata mimba akifukuzwa, kuna mawili. La kwanza sitalisema, lakini la pili atatafutiwa private akijifungua. Watoto wengi ambao tunawazungumza sasa hivi, ambao hii sheria kama ikibadilika au isipobadilika itawaathiri, ni watoto wa familia ambazo wengi hawana uwezo. Unakuta hata hiyo kwenye kumpeleka shule ni basi tu, na anatembea labda hata kilomita ngapi kwenda shuleni. Kwa hiyo akipata mimba kwanza ni aueni kwenye familia kwamba huo mzigo tumeushusha, ubaki nyumbani. Hawa ndio hasa mimi naona wanaoathirika na hii tunayoizungumza, ambao kutobadili au kuibadili kutawaathiri kwa kiasi kikubwa. Mimi ningependa tu kusema kwamba nafikiri imefika wakati sasa tuone kwamba kama jamii lazima tuwe tuna progressive laws, sheria ambazo zimeendelea, zinaendana na uhalisia wa maisha ambayo tunayo. Ni vizuri tuyajadili kama jamii, lakini lazima pia tuangalie kuna watoto wangapi tunaowaacha nyuma sasa hivi tunapotaka kwenda mbele. Tukizungumza uchumi wa viwanda, sawa, hii ni nguvu kazi ambayo tunaiacha nyuma. Mimba za utotoni zinaacha watoto wengi sana nyuma, sawa. Kwa kama nataka kwenda mbele na kuhakikisha kwamba watoto wote wananufaika na haki ya kusoma, watoto wote wanapata ustawi unaostahili kama jamii, tuwekeze katika elimu yao, tuondoe sheria ambazo zinawafanya wasiweze kuipata hiyo haki vizuri.
Tunaungana pamoja na serikali kwenye ile wizara ambayo inahusika na masuala ya watoto, Wizara ya Afya. Kuna mpango kazi wa kitaifa wa kuondoa unyanyasaji dhidi ya wanawake na watoto, ambayo swala la elimu limepewa kipaumbele kikubwa sana, na tuko nao na kila taasisi ya serikali imepewa jukumu kwenye huo mpango kazi wa kitaifa. Pamoja na sisi tuna majukumu yetu kwenye kutoa elimu na tunafanya hivyo, na taasisi nyingine pia nazo zikitekeleza majukumu yake kutokana na ule mpango kazi, itasaidia kwamba kueneza elimu au kufanya majukumu mengine ambayo yamewekwa kwenye ule mpango, kusaidia kuwafikia wengi sana, itapunguza sana sana hili swala la watoto kupata ujauzito.
Licha ya kuwa kuona ni kujifunza, bado wasichana mashuleni wameendelea kujiingiza katika vishawishi na kujikuta wakiwa kina mama katika umri mdogo na kuyeyusha ndoto zao za maisha yao. Na mtazamaji, Kidani bado kinaendelea, na kwa sasa hivi tumemtembelea msichana ama mama kwa sasa hivi ambaye alipata ujauzito akiwa shuleni. Atatuelezea historia ya maisha yake kwa ufupi, ilikuwaje akapata ujauzito na je, akipata chance ya yeye kurudi shuleni anadhani anaweza akabadilisha wapi au akabadilika vipi na ndoto zake zilikuwa ni kuwa nani. Karibu tuendelee.
Naitwa Fatuma Ali Hamisi, ni mzaliwa wa Mwanza, ni mtoto, ni msichana wa umri wa miaka 28 na pia ni mtoto wa kwanza katika familia. Nilivyofanikiwa kutoka darasa la saba kwenda kuingia form 1, kwa kweli maisha ya nyumbani pale yalikuwa si mazuri kihivyo, kulikuwa kuna hali duni ya kimaisha, ila kutokana na vile wakati mwingine nauli ya shule inakuwa haba, unatembea, unaona wenzio wanakula vizuri, unaona wenzio wanapanda daladala, bodaboda, wanaenda shule, wewe kila siku ufika umechelewa. Kwa hiyo nilivyokuja kumpata huyo mwanaume, kwa kweli alikuwa ananisaidia vijisenti vya kusema kwamba naweza nikatoka nyumbani nikaenda shule. Sina vitu ambavyo, kwa sababu mimi ni binti, lazima niwe na vitu vile vya muhimu vya msingi yani.
Kwa hiyo nikajikuta hivyo, mwisho wa siku nikaja nikamshika ujauzito bila nyumbani kufahamu kwamba mimi ni mjamzito. Nimekaa shule sikuweza tena kwenda nilivyojigundua kwamba ni mjamzito. Nikawa kweli navaa nguo za shule, lakini naondoka, tunaenda nazunguka narudi, nazunguka narudi nyumbani. Mpaka siku nilivyokuja kuanza kuugua, mamangu mzazi nakumbuka aliniuliza una nini? Sikutaka kumwambia, nikawa namficha. Lakini mwisho wa siku shangazi yangu alinichukua akanipeleka hospitali kwenda kunipima. Nilivyobainika kwamba ni mjamzito, kwa kweli nyumbani hawakufurahia tendo hilo, na pili nilifukuzwa nyumbani. Niliishi kwa kutangatanga, kwa kuzunguka, lakini mimi mwenyewe nikawa najutia kwa kitendo kile nilicho, yani kwa maamuzi niliyoyachukua, kukaa pasipo kufikiria masomo, nikafikiria mambo ya ajabu ya kijinga. Nilikaa muda sana, niko kama wiki mbili hivi niko nje ya nyumbani, sikujua cha kufanya kwa kweli. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu wa kuhangaika tu, leo niko hapa kwa rafiki huyu, kesho niko kwa rafiki huyu, kesho kutwa hivyo. Kaja kampata rafiki yangu ambaye aliniita, nikaenda paka kwao. Nakumbuka nilikaa kama wiki mbili pale kwao. Lakini mama yake alivyogundua kwamba mimi ni mjamzito, alafu nilivyokuwa naumwa, akasema sitaki kumuona hapa. Kwa hiyo nikaondoka usiku kwa usiku kurudi nyumbani kuomba msamaha. Lakini nakumbuka mamangu alikataa kata kata, kwa sababu nilikuwa ni mtoto ambaye mwenye juhudi na masomo na mwenye akili shuleni. Kwa hiyo mamangu alinifukuza, akaniambia sitaki kukuona. Baba zangu pia walinifukuza, akasema hatutaki kukuona nyumbani, ondoka, nenda kwa yule mwanaume aliyokupa ujauzito. Nikaenda paka kwa yule kijana aliyenipa ujauzito, hakusema chochote zaidi, alinifukuza tu, akaniambia toka, ondoka, mimi sikujui.
Kwa hiyo yule mvulana ndo akapotea kimoja, maisha yako ujauzito yakawaje? Nyumbani walikupokea ama
Sikuwahi kumuona kusema labda anaweza akajitokeza kwamba akasema mimi nitakusaidia hichi, nitakusaidia kile. Sikuwahi kumuona. Niliishi kwa tabu, niliishi kwa shida, hivyo hivyo nyumbani hapo, maisha ya nyumbani kwetu ndo kama hivyo. Zolful hali. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikaa, walinipokea na nikasamehewa, nikaishi nyumbani kama kawaida. Kilichopatikana nilikula, kikukosekana kama hivyo unalala. Nikaona siwezi nikakaa kila kitu itategemea nyumbani. Nikawa nimeenda kwa babangu mdogo mmoja, nikawa nimembembeleza, akawa amenipa shilingi 50,000 nakumbuka. Nikaanza kufanya biashara, natembeza vieleni, vinaiti dress, niko na tumbo langu nazunguka. Wakati mwingine na kaanga mandazi, naweka nyumbani pale kwa kujikizia ile pesa yangu, najua mimi ni mama mtarajiwa. Kwa hiyo nilikaa hivyo, nashukuru Mungu alinisaidia kutokana na biashara vyangu vidogo vidogo. Pia mzazi haui, mamangu pia alikuwa na mibega kwa bega.
ikawaje sasa ndoto yako kurudi shuleni? Uliwahi kuambia watu, wazazi wako ambaye ni mama yako na baba zako wadogo kwamba nataka kurudi shuleni, ama ukuwahi kuambia lile jambo uliogopa tena kwamba huenda wasikuamini?
Nilimfuata babangu mdogo nikamwelezea, baba, mimi sasa hivi nishajifungua, naomba mnirudishe shule niendelee na shule. Jibu alilonijibu aliniambia, siwezi nikaharibu pesa yangu kukurudisha shuleni na kati tayari umeshafanya utumbo uliofanya huu, sitoweza kutoa pesa yangu mimi nikurudishe wewe shule. Ilikuwa inaniuma, lakini tafanyaje? Mamangu naye ndo kama hivyo, ni mjane, mume wake shafariki. Kwa hiyo hakuwa na ile fursa kusema labda mimi naweza nikakunyanyua mwanangu nikakurudisha shule, hapana. Kwa hiyo niliendelea hivyo hivyo, nikaja nikapata sehemu ya kujifunza cherehani. Nikawa najifunza cherehani, kushona kushona hivyo hivyo, lakini nilikuwa sina hela ya kuendelea kulipia pale.
Mustakabali wa maisha yako ukoje yani mpaka sasa hivi? Nini kiliendelea? Wazazi walishakataa kukurudisha shule, mama hana uwezo, nini kikafuata mpaka hivi sasa uko hapa?
Naweza nikasema kwamba tayari nimeshapata mume, nimeolewa, ila kwa mimi kwa sasa hivi yani naweza nikasema kwamba nipate mfadhili au mdhamini anidhamini nirudi shule. Natamani kesho, kesho kutwa nirudi shule, kwa sababu Tayari umeshaona, yani maisha kwa sasa hivi bila elimu kwa kweli sio maisha. Umeona? Natamani nirudi shule hata kesho. Na pia nawaasa wenzangu, umeona, wasishawishike na vitu vidogo vidogo, hata kama kwenu ni hali duni, usishawishike na kitu chochote kidogo, usema mwanaume akakudanganya fanya hivi fanya hivi fanya hivi, unajaribia maisha yako.
Sasa hivi una mabinti wawili, ambaye mmoja ulimpata ukiwa shuleni, mwingine ukampata ukiwa kwenye ndoa. Ni namna gani unawalea mabinti zako kuhakikisha kwamba hawataingia kule ulikoingia wewe?
Yani ni bado kusema bado wadogo, lakini huyu tayari kashainukia. Huyu wa kwanza sasa hivi ana miaka 8. Kiukweli yani sipendi kwanza awe na tabia zile za ajabu ajabu ambazo labda mimi ninaweza nikasema nilizipitia mimi na mwanangu aje azipate. Hicho naogopa. Pili, yani naomba, yani namuomba sana Mwenyezi Mungu anaendeleze kabisa nimlee mwanangu katika misingi vizuri ya kunielewa na kunisikia.
Unayazungumzaje sasa maisha ya kuolewa alafu huku hauna elimu ya kutosha ambayo unaweza ukajifanyia shughuli zako wewe mwenyewe? Kwa sababu kuna wengine ambao akishamaliza kupata ujauzito wazazi wanaona basi aolewe ili tuondokane sasa na hii aibu, kwa sababu wazazi wanachukulia kama aibu na umewadhalilisha na vitu kama hivyo. Unazungumziaje sasa maisha ya wewe mzazi kulazimisha basi olewa, na maisha ya ndoa yakoje sasa kwa msichana ambaye hana elimu?
Unanyanyasika. Unanyanyasika sana. Mwanaume anaweza kaa na elimu, wewe huna elimu, atakupa kila kitu, utakwambia kaa hapa nyumbani utafanya nini? Una elimu ya kutosha kusema labda mimi naweza nikaingilia hapa, nikatokea hapa, nikafanya hivi, nikafanya hivi. Unakuwa hata mkipa, unakuwa uko nyumbani tu unasubiri ataniletea mimi nitakula basi, nitamzalia basi, nitafanya hivi. Lakini ukiwa na elimu yako, kwanza mwanaume hakunyanyasi. Mwanaume kama mwanaume hakunyanyasi na wala hakutesi, kwa sababu unajua bwana, mimi nina elimu yangu, najua nikiingilia hapa, nikatokea hapa, nikaenda hapa, nikarudi hapa, nitapata kazi na mimi nitakidhi mahitaji yangu madogo madogo ambayo yanatakikana. Lakini kama hivyo ndo tumeishia, kama hivyo ndo kidato cha pili, una elimu yoyote ya kuendelea kufanya nini, unazidi kunyanyasika, kuteseka. Yani.
Hayo ni mawazo yake Bi Fatma ambaye ni mama saizi watoto wawili, mmoja alimpata akiwa kidato cha pili na mwingine amempata akiwa kwa mume wake. Anawaasa mabinti kwamba watulie jamani, na ukipata chance ya kurudi kuendelea na shule basi endelea na shule vile inavyotakiwa kusoma, na tusifanye mambo mengine yoyote ya uzembe, na isiwe pia ni opportunity ama fursa ya wanawake wengine, wasichana wengine kuona kwamba kwa sababu tuna chance ya kurudi shuleni basi tufanye. Na yeye ni mmoja ya watu ambao anasimulia maisha yake kabla ya kupata ujauzito, baada ya kupata ujauzito na sasa hivi akiwa kwenye ndoa. Anawaasa mabinti au wanawake kwamba elimu ndio msingi wa maisha yao. Ni matumaini kwamba umejifunza mengi sana kutoka kwa Fatma, pia umesikia mengi kutoka kwa wadau mbalimbali wa haki za wasichana na vile vile Tume ya Haki za Binadamu, pamoja na mitazamo ya wasichana wenyewe, wanafunzi, walimu, wazazi na kadhalika. Katika siku ya leo tumeishia hapa katika Kidani. Mpaka siku nyingine tena, ulikuwa na mimi Sauda Hussein, na mjadala wetu bado utaendelea katika kurasa zetu za kijamii. Andika Kidani Show, utaona pale, utatumia maoni yako, tutaendelea kufuatilia katika vipindi vinavyokuja. Mjadala ni mpana sana mpaka pale ambapo tutapata sheria kamili ambapo itazungumzia je, msichana arudi shule ama asirudi shule. Sina la ziada katika siku ya leo. Kwa sasa, kwa heri.